Hulka ya mtu hujengwa ndani yake akingali mdogo, kabla mazingira hayajaanza kumwamulia nini cha kufanya. Kwamba a good society is built upon morality. Morality is built upon character. Character is built within an individual while he or she is still young and malleable before environment becomes a guide. Kwa sababu unaona msemo kwamba samaki mkunje akingali mbichi, eh? Sasa ile samaki mkunje akingali mbichi, ukishaacha akikauka, rafiki yangu, pale hakuna kukunjika tena, amekukatika. Kwa hiyo anashauri kwamba jamii ili iwe bora ni kwamba lazima haya mambo mazuri yapandikizwe ndani ya mtoto akingali bado mdogo, kabla mazingira hajaanza kumwamlia. Unajua, kwa mfano sasa kuna swala la rushwa, sijui ufisadi, sijui watoto wanaharibika, eh? Sio wavuta bangi, sio wamvaa nusu kako katakiwa anaita ukuta kijana, yani mimi wanawatazama sana, jamani, hivi tunaelekea wapi? Ukuta kijana yani ambaye unatazamia huyu ndio kiongozi wa kesho, huyu ndio mtumishi wa umma wa kesho, huyu ndio kiongozi wangu wa dini wa kesho, kwa sababu waliopo si wanaisha, kwani wewe utakuwepo siku zote? Walioko wale wanatoka, muda unaisha. Sasa vijana wengi wale nikiwaona, yani napata shock kidogo, yaani haonyeshi matumaini kwamba huyu ndio kiongozi wa kesho. Unajua kuna watu wengine ukimuona hivi lazima useme la, sasa huyu tuna kiongozi wa kesho kweli hapa, tuna kizazi kesho. Sasa watu kama wale hawajaandaliwa kuwa vile wanavyotakiwa kuwa. Mwisho wa siku tunakuwa na watu wa design hiyo. Kwa hiyo anashauri kwamba kijana au mtoto anatakiwa apewe ile misingi inayotakiwa ya jamii husika akingali bado mdogo. Sambamba na hilo, anashauri pia kwamba ya mengine ni too professional, kwa naomba nisiongee, ila tu niishie hapo kwamba anashauri kwamba mtoto anatakiwa abandikizwe mambo mema akingali bado mdogo, kabla mazingira hajaanza kumwambia, kabla hajajikuta yuko kwenye rushwa na hawezi kutoka. Mbona mwambia mtu aache kula rushwa leo wakati ndo kakulia hivyo? Yaani kwanza wote wanakula rushwa, naye kaingia huko anakula rushwa. Alafu leo mwambie eti asile rushwa, mwambie aache ufisadi. Yaani kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kama hajaandaliwa tangu mapema hawezi. Wapo watu, mimi pia ni mtumishi wa umma pale serikalini huko. Tunafahamu watu naishi nao kule, mwingine unakuta yani mjanja mjanja hivi, yani unajua wajanja wajanja wale, janja wajanja sana. Wengine ndio hivyo, hata umwachie hela hapo kwamba hizi bwana hazina mwenyewe hizi, wewe andikia si dokezo si nini, usichukue. Hawezi. Yani wapo watu ambao hawezi kufanya ufisadi, hawezi kufanya hivi hata kama hakuna sheria. Sasa natakiwa tufikie sehemu tuwe na watu wa hivyo ambao hawezi kuiba, hawezi kufanya ufisadi hata kama hakuna sheria, hawezi kufanya hivyo. Yaani ana dhamira iliyo hai. Sasa hii haiji tu,